Vyama tanzu vya muungano wa Azimio One Kenya wameonywa dhidi ya kujiunga na miungano mingine ya kisiasa. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni alisema wabunge waliochaguliwa kupitia muungano huo huenda wakapoteza viti vyao iwapo watahama.
Akiongea huko Nakuru baada ya kukutana na viongozi waliochaguliwa kupitia chama cha Jubilee, Kioni aliwakumbusha kuhusu makubaliano yaliyoafikiwa kabla ya uchaguzi, akisema atakayekiuka makubaliano hayo ataadhibiwa.
Nzuri uhakikisha kwamba umesoma sheria ambayo ilikuwa imekuweka kwa coalition nyingine na hasa katika coalition ya Jubilee. Nimeona wengine wakiweka social media kwamba kuna members wa bunge kutoka Jubilee ambao wameenda kutangatanga. Hao wanajua pahali yao ya kutaka mayai. Kuna wengine wanataka mayai kila boma.
Katibu huyo mkuu wa Jubilee pia alionya viongozi waliochaguliwa kupitia muungano wa Azimio kuwa huenda wakapoteza nyadhifa zao endapo watahama.
Mpigaji kura wowote kutoka sehemu yoyote Kenya hii anaweza enda kotini, sio lazima awe kutoka sehemu ya kwako. Anaweza enda kotini kutoka sehemu yote ya Kenya na aweze kuweka petition kusema ya kwamba ulichaguliwa ukiwa independent, kumbe ulikuwa unawahanda wa Kenya, unawadanganya wa Kenya, nia yako ilikuwa kwenda kwa wengine.
Na viongozi wa eneo la magharibi kwenye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wametoa wito kwa tume ya uchaguzi kuandaa uchaguzi wa ugavana wa Kakamega kama ilivyokuwa imepangwa.
We wish to condemn in the strongest terms the unilateral political action by the IEBC chair, Wafula Chebukati, to postpone the gubernatorial elections in Kakamega for a second time.
Hayo yanajiri huku mwaniaji wa wadhifa huo wa chama cha ODM Fernandes Barasa na mwaniaji mwenza Ayub Savula wakiwakilisha kesi dhidi ya tume ya IEBC kwa kuahirisha uchaguzi uliokuwa umepangwa kufanyika baadaye mwezi huu. Wawili hao wanadai hatua hiyo inakiuka katiba.
IEBC wenyewe maybe hawajafanya ABCD, basi usiende mbele sana, maybe usongeze wiki moja, wiki mbili, na tuweze kuendelea, tumalize na uchaguzi, tumalize na hii maneno yote, kwa sababu kusema kwamba tena uchaguzi songezwe kwa muda ambayo haijulikani, hiyo ni kitu ya ajabu sana, haijawahi tendeka na it's violating our political rights.
Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 22 mwezi huu. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.